Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Madaktari nchini Kenya watangaza kumaliza mgomo baada ya maafikiano na magavana pamoja na serikali kuu. Watu kadhaa wauawa magharibi mwa Ethiopia kufuatia mashambulizi ya makundi ya wapiganaji. Serikali yatuma wanajeshi kushika doria. Na hatimaye Uingereza yafikia makubaliano na Umoja wa Ulaya kuondoka umoja huo. Alhamisi Desemba 24 mwaka 2020, mkesha wa Krismasi. Matumaini yangu kwamba maandalizi ya sherehe yamefanikiwa. Karibu basi tukuarifu yaliyojiri duniani leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Madaktari nchini Kenya wametangaza kumaliza mgomo na kurejea kazini baada ya kufikia makubaliano na serikali. Kaimu katibu wa muungano wa madaktari nchini Kenya, Chibanzi Mwachonda, amesema kwamba makubaliano ya kumaliza mgomo yamefanyika baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati. Chibanzi amesema kwamba madaktari wamerejea kazini kuanzia leo ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanasherehekea Krismasi bila kuwepo uoga wa kukosa huduma za afya. Ameongezea kwamba mazungumzo kati ya muungano wa madaktari na serikali za kaunti pamoja na serikali kuu yanaendelea na kufikia Januari ili kuhakikisha kwamba masuala yenye utata kuhusiana na masuala ya afya nchini humo yanatatuliwa. Muungano wa madaktari hata hivyo umesema kwamba kuna baadhi ya kaunti ambazo zimeendelea kuchukua hatua ambazo sio nzuri kwa sekta ya afya nchini humo. Waziri wa Fedha Ukur Yatani, ambaye wizara yake imeshutumiwa kwa kuchelewa kutoa pesa kwa serikali za kaunti na hivyo kuchelewesha malipo ya mishahara, amesema kwamba serikali imepiga hatua muhimu sana katika kumaliza mgogoro huo. Wanajeshi wa Ethiopia wamekabiliana na wapiganaji walioshiriki katika shambulizi baya kabisa magharibi mwa Benishangul Gumuz na kuua watu 42, kati yao kuwapokonya mishale na silaha zingine. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema kwamba wanajeshi zaidi wametumwa sehemu hiyo inayopakana na Sudan kuimarisha usalama. Tukio hilo linajiri siku moja baada ya watu wenye silaha kushambulia kijiji sehemu hiyo na kuua zaidi ya watu 100. Ghasia zimekuwa zikitokea Ethiopia tangu Abiy Ahmed alipoteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 2018 na kuanzisha mabadiliko ya kidemokrasia ambayo yalipunguza matumizi ya nguvu dhidi ya wakosoaji wa serikali. Abiy ameandika ujumbe wa Twitter kwamba mauaji hayo ya raia katika Benishangul Gumuz ni tukio baya sana na kwamba serikali itashughulikia sababu zilizopelekea shambulizi hilo kutokea, akiongezea kwamba wanajeshi wametumwa eneo hilo. Televisheni ya Ethiopia Fana TV imeripoti kwamba wapiganaji 42 wameuawa bila kutoa maelezo zaidi kuhusu wahusika. Shirika la kutetea haki za kibinadamu linalosimamiwa na serikali limesema kwamba zaidi ya watu 100 wameuawa katika shambulizi katika kijiji cha Bekoji. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Ethiopia limesema kwamba maafisa watano wa ngazi ya juu akiwemo waziri katika jimbo hilo wamekamatwa kuhusiana na masuala ya usalama wa Benishangul Gumuz. Uingereza imekubaliana na Umoja wa Ulaya kuhusu mkataba mpya wa kibiashara zaidi ya miaka 4 baada ya Uingereza kupiga kura kujiondoa umoja huo. Mkataba wa leo unanusuru Uingereza na Umoja wa Ulaya kuingia katika hali ya mgogoro endapo haungepatikana kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Mkuu wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametaja mkataba huo kuwa mzuri.
Yes, thank you. Good afternoon. So we have finally found an agreement. It was a long and winding road, but we have got a good deal to show for it.
Hatimaye tumefikia makubaliano. Ilikuwa ni njia ndefu na isiyo rahisi, lakini mwisho tumepata makubaliano mazuri ya kuonyesha.
It is fair, it is a balanced deal, and it is the right and responsible thing to do for both sides.
Ni kitu sahihi kufanya kwa pande zote.
Les négociations ont été très difficiles, avec de tels enjeux pour tant de
Uingereza ilijiondoa kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Ulaya mwezi Januari kufuatia kura ya maamuzi iliyofanyika nchini humo Juni tarehe 23 mwaka 2016. Hata hivyo, ilikubali kuendelea kuwa katika umoja huo hadi mwishoni mwa mwaka 2020 ili kufanya majadiliano ya kuweka mazingira mema ya kufanya biashara na nchi 27 wanachama wa umoja huo. Makubaliano ya biashara yaliyopatikana hii leo yanahitajika kuidhinishwa na bunge la Ulaya ndani ya wiki chache zijazo.
Mkataba huo utatoa fursa ya kuwepo ushuru wa kiwango cha chini na gharama ya chini kwa bidhaa zinazotoka Uingereza, vitu ambavyo havingekuwepo endapo Uingereza ingeondoka umoja huo bila mkataba wa biashara. Mkataba huo sasa unakamilisha mchakato wa zaidi ya miaka 4 ambao kwa wakati mmoja ulionekana kama mgumu kufanikiwa. Hii ni mara ya kwanza kwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya kuondoka rasmi umoja huo. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, Umoja wa Mataifa umesema kwamba kuna ripoti za kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya maafisa usalama, wagombea wa viti mbalimbali katika uchaguzi huo na dhidi ya maafisa wanaosimamia uchaguzi. Makundi yenye silaha yamekubaliana na maafisa wa usalama katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo, ikiwemo katika sehemu zilizo karibu na mji mkuu wa Bangui. Msemaji katika ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Liz Throssell amesema kwamba wana wasiwasi mkubwa kutokana na ripoti za kuongezeka machafuko kutokana na hasira za kisiasa na uenezaji wa habari za chuki nchini humo. Amesema kwamba maafisa wa usalama na makundi yenye silaha pamoja na maafisa wa kulinda usalama kutoka nje ya nchi hiyo wanatakiwa kuheshimu sheria ya kimataifa na haki za kibinadamu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa pande zote husika katika mzozo huo Jamhuri ya Afrika ya Kati kumaliza ghasia. Uchaguzi wa urais umevutia wagombea 17 katika uchaguzi huo wa Jumapili Desemba 27. Rais wa sasa Faustin Archange Touadera anagombea muhula wa pili madarakani na anatarajiwa kushinda uchaguzi huo. Wahamiaji 20 wamefariki baada ya boti lao kuzama katika pwani ya Tunisia wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterania kuelekea kisiwa cha Lampedusa nchini Itali. Maafisa wa usalama wa Tunisia wamesema kwamba walinzi wa pwani ya Tunisia wameokoa watu 5 na wanaendelea kuwatafuta wengine karibu 20. Sehemu ya pwani karibu na bandari ya mji wa Sfax imekuwa ikitumika sana na wahamiaji wanaokimbia umaskini na mapigano katika Afrika wakiwa na matumaini ya kupata maisha mema Ulaya. Kulingana na afisa usalama Al Ayari, boti la wakimbizi hao lilizama umbali wa kilomita 9 kutoka bandarini. Watu 45 walikuwa kwenye boti hilo.
Mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC amewahimiza watu kufuata kwa makini zaidi masharti ya kutokaribiana wakati huu wa mapumziko ya Krismasi na kupimwa ili kuepusha haja ya kuweka vizuizi vya usafiri kote barani Afrika. Akizungumza hii leo kuhusiana na aina mpya ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, Dr. John Nkengasong alisema kwamba aina mpya hiyo ya virusi ndio imesababisha sehemu kubwa ya maambukizo mnamo wimbi la pili huko Afrika Kusini kutokana na kwamba vinaambukiza watu kwa haraka zaidi. Nkengasong amesema CDC Afrika inachunguza ikiwa chanjo zinazotolewa hivi sasa zitaweza kuwa na nguvu kupambana na virusi vipya. Ameongeza kusema licha hali hiyo mpya, hakuna haja ya kuzuia usafiri barani humo kwa vile ni lazima mtu kupimwa kwanza na kutopatikana na virusi kabla ya kusafiri. Kiongozi wa upinzani wa Zambia Hakainde Hichilema anasema walenga shabaha wa polisi ndio waliwaua wafuasi wawili wa upinzani nje ya kituo cha polisi hapo jana mjini Lusaka. Akizungumza na shirika la habari la AFP, Hichilema anasema anawalaumu polisi kutokana na jinsi mauaji hayo yaliyofanyika kwa makusudi na ustadi, kwani wote wawili walipigwa risasi ya kichwa. Kitendo hicho kilitokea baada ya polisi wa kupambana na ghasia kuwasili nje ya kituo cha polisi mjini Lusaka, ambako wafuasi wa kiongozi huyo wa upinzani walikuwa wamekusanyika wakimsubiri alipokuwa anahojiwa na polisi. Taarifa iliyotolewa na polisi baada ya tukio hilo inaeleza kwamba watu hao wawili waliuliwa kwa risasi baada ya polisi kurusha mabomu ya kutoa machozi ili kuwatawanya watu waliokataa kufuata amri za polisi. Hichilema ni mpinzani mkuu wa Rais Edgar Lungu katika uchaguzi wa rais wa mwezi Agosti mwakani. Waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe ameomba radhi kwa wananchi hii leo kufuatia mzozo kuhusiana na uwezekano kwamba ofisi yake alipokuwa madarakani ilikiuka sheria za kugharimia uchaguzi. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, Bwana Abe amesema ingawa yeye hakuwa na habari kuhusiana na jambo hilo, lakini alihisi ni wajibu wake kuomba msamaha, akisema anajuta kutokana na tukio hilo.
Abe aliacha madaraka mwezi Septemba mwaka huu kutokana na hali yake dhaifu ya afya. Alikuwa anachunguzwa kutokana na dhana kwamba ofisi yake ilisaidia kuficha gharama za dhifa za chakula cha usiku kwa ajili ya wafuasi wa chama chake, jambo ambalo linaweza kuwa limekiuka ugharimiaji wa kampeni za uchaguzi. Abe alikanusha tuhuma hizo alipohojiwa na bunge mwaka jana. Waendesha mashtaka wa Tokyo hii leo waliwasilisha mashtaka dhidi ya katibu wake Hiroyuki Haikawa, lakini waliamua kutomfungulia mashtaka Abe. Malori yaliyokwama kwenye vituo vya kuvuka mpaka vya Dover Uingereza na Calais Ufaransa yameanza kuondoka polepole hii leo baada ya Ufaransa kufungua mpaka wake, lakini huenda madereva wengi wakakwama hapo siku hii ya leo, mkesha wa Krismasi. Ufaransa ilifungua mpaka wake hii leo baada ya kufunga kwa siku mbili kufuatia kutangazwa kwa virusi vipya vya korona vilivyogundulikana huko Uingereza. Ni lori moja moja inayoingia kwenye feri na treni baada ya madereva kupimwa na maafisa wa afya, na hawawezi kuondoka hadi wamepatikana hawana virusi. Maafisa wa afya wanaonya kwamba kukwama kwa malori hayo na usafiri kwenye vituo hivyo itachukua muda, na wataalamu wanakadiria kuna kati ya malori 8,000 hadi 10,000 zilizokwama karibu na Dover katika upande wa Uingereza kuingia Ufaransa.
Ni mkusanyiko wa habari nyingine ambao umesomewa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti ya Amerika. Maafisa wa afya nchini Uganda wameripoti kuzidiwa na idadi ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini kufuatia wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona. Jumla ya watu 32,000 wamegunduliwa kuambukizwa virusi vya korona Uganda na 238 wamefariki dunia. Mwandishi wetu wa Kampala Halima Athumani ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Mwendesha kipindi maalum cha talk show nchini Uganda, Charles Odongtho, alikuwa akionyesha dalili za kawaida za maambukizi ya COVID-19 mpaka pale alipokuwa anataka kumaliza karantini yake ya siku 14.
My worst day so far has been on the 12th day.
Siku moja mbaya sana kwangu hadi hivi sasa ilikuwa ni siku ya 12. Unajua, unasikia joto kali, unasikia baridi mwili mzima. Hafla huna nguvu, hata siwezi kuelezea, magoti, viungo vya mwili na halafu maumivu kila mahali, halafu kichwa kinauma sana.
Wizara ya Afya ya Uganda inasema wimbi la pili la maambukizi kama lilopata Odongtho linachukua rasilimali zote za huduma za afya Uganda.
There is increased demand for high acuity beds.
Kuna ongezeko la mahitaji makubwa ya vitanda hasa katika vitengo vya wagonjwa mahututi. Mahitaji ni makubwa. Pili, kuna ongezeko la mahitaji ya kuwahudumia wagonjwa muda wote, na hilo linafanyika kukiwa na wafanyakazi zaidi wa afya. Tatu, kuna ongezeko la mahitaji ya oksijeni kwa zaidi ya mara 10.
Wimbi la karibuni la ugonjwa limekuja baada ya kufunguliwa kwa shughuli ambazo zilifungwa na watu kuruhusiwa kukusanyika katika makundi, anasema Dr. Yonas Tegegn Woldemariam wa Shirika la Afya Duniani.
And until people keep distances,
Mpaka watakapoamua wasikaribiane, kufanya mikutano kama hii na idadi ndogo ya watu, kutokaribiana na kuwa na usafi wa kuosha mikono, Waganda wengi zaidi wataugua na watu wengi sana watakuwa wagonjwa. Idara ya huduma za afya itashindwa kukabiliana na hali hiyo.
Katika hospitali ya taifa ya rufaa ya Mulago kuna vitanda 8 tu vinavyotumika katika kitengo cha wagonjwa mahututi na hakuna oksijeni ya kutosha. Mamlaka ya hospitali inasema wanajitahidi kumudu mmiminiko wa wagonjwa zaidi.
We have two levels.
Tuna sehemu mbili ambazo tunaziangalia na kila sehemu ina uwezo wa vitanda 56. Kwa hiyo tayari tumeweka sehemu ya tatu endapo itahitajika kuongeza idadi.
Wakati huo huo, mamlaka ya Uganda inawataka watu wasisafiri wakati wa msimu wa sikukuu, wakihofia kwamba katika wiki zijazo wataona ongezeko jingine la kesi za virusi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Sauti ya Amerika, VOA. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo na pisha matangazo ya muda mfupi.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower, It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
and change the rules.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Huku wa Marekani wakiendelea kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona, baadhi ya watu wana wasiwasi mkubwa kuhusu chanjo hiyo. Mwenzangu BMJ Muriithi amezungumza na Daktari Frank Minja ambaye ni mhamiaji kutoka Tanzania anayeishi Atlanta, Georgia, ambaye alikuwa kati ya kundi la kwanza kupata chanjo. Anaanza kwa kueleza kuhusu usalama wa chanjo hiyo.
Hatuna wasiwasi wowote wa kupata chanjo hizi, na ukuta kwamba kwa sisi katika hospitali yetu watu actually wanapigania fursa ya kupewa hii chanjo. Yaani kwamba tunazikimbilia, kila mtu anasubiria nafasi yako itakuwa lini ili wewe upate chanjo. Kwa hiyo hiyo hofu ya kwamba chanjo sio salama, chanjo haijafanyia majaribio ya kutosha, kwa kweli nadhani ni tuwatoe tu hofu watazamaji na watambue tu kwamba again safari hii wamehakikisha kwamba wafanyakazi wa afya ndio wako mstari wa mbele, na wale wazee ambao wanaishi kwenye hizi nursing homes ambazo ziko katika hatarishi ndio watapewa mstari wa mbele.
Kulikuwa na taarifa za awali kwamba kuna watu wachache tu ambao labda walipata zile waita kwa Kiingereza side effects, na CDC ikatangaza kwamba watafanya utafiti, watafanya uchunguzi wa kina. Ni nini ambacho unaweza kusema ni kitu cha kuwahakikishia wale wanaopata chanjo hii kwamba hali si mbaya kama ambavyo labda wengine wanadhania?
Yeah. Kuna minong'ono mingi, lakini mimi imani yangu ni kwamba kadri tunavyoona madaktari na manesi na wengi tumeamua kwamba mstari wa mbele wakati tunapiga chanjo, pia tunapiga picha kuwaonyesha watu wasione kama ni maigizo. Ndio maana tunaona mpaka viongozi wa siasa na kadhalika nao wakipigwa chanjo wanapigwa na kamera ili kila mtu aone. Na kwa kweli hatutaweza kuficha dalili kwa sababu ni maelfu na maelfu ya madaktari na manesi ambao wanapigwa hizi chanjo. Kwa hiyo endapo kutakuwa na madhara yoyote kwa kiujumla, kwamba ni vitu ambavyo tunahofia huenda vikatokea baada ya kupata chanjo, mi naamini katika wiki 2-3 tutazisikia. Na baada ya kusema, niseme kwamba hii chanjo inapigwa kwa stage mbili. Kuna stage ya kwanza, kuna stage ya pili. Ni kweli wanasema stage ya pili ndio inakuwa ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wako unakuwa sasa umeshaanza kushamiri kupata ile kinga. Kwa hiyo mtu anapopiga ile chanjo ya pili baada ya wiki 3, wengi wanasema kwamba utapata kama misuli kuuma, unaweza ukapata kama unajisikia ovyo, unaweza ukapata kahoma kidogo na kadhalika. Ile ni katika mwili wako unajenga kinga, ni kwamba sasa umeshatambua kwamba hii chanjo inaitambua na inaanza kuishambulia wakati inaongeza kinga. Sasa wanasema katika ile chanjo ya pili ndio unatakiwa tuwe makini ili ujipe muda wa kupumzika na kutambua kwamba huenda mwili wako sasa, kwa sababu sasa hivi una kinga, huenda sasa kama ukawa unaishambulia ile chanjo. Kwa hiyo tutajua itakuwaje baada ya wiki 2-3 wakati tunaenda kupiga chanjo mara ya pili.
Na kwa haraka haraka, kuna wasiwasi ambao umeelezwa na baadhi ya watu wakisema kwamba wameona kwamba chanjo hizi zimeharakishwa kiasi kwamba kwa historia ya dunia kujawa chanjo ambayo imetolewa kwa muda huo. Je, wasiwasi huu, najua umezungumzia kuhusu kuwa na imani na kwamba chanjo imefanyiwa vipimo vyote. Wasiwasi huu unaona kwamba ni sawa kwa watu kuwa na wasiwasi?
Hapana, niseme tu kuna jambo moja ambalo kidogo watu hawajaelewa. Ni vitu viwili, vipengele viwili vya kuzingatia. Moja, teknolojia ya chanjo hii ni mpya. Sasa hiyo teknolojia tunayosema messenger RNA, Itachukua kipindi kizima kuelezea messenger RNA, lakini tuseme teknolojia ya kutengeneza chanjo hii haijawahi kutumika kabla. Kwa hiyo ni teknolojia mpya. Hiyo ni kitu cha kwanza, kwamba wamechukua taarifa kutoka kwenye genetic information ambayo ilipatikana Disemba mwaka jana. Kutokana na information ile wakatumia teknolojia mpya kutengeneza chanjo.
Asante BMJ Muriithi, hakuna ubishi kwamba mwaka ujao utakuwa wa sindano. Janga la korona limefungua mwanya wa ubunifu na ujasiriamali nchini Kenya, hasa jijini Nairobi. Kundi la vijana ambalo walilazimika kusalia nyumbani baada ya shule kufungwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona nchini Kenya linavuna pakubwa baada ya kuanza kubadilisha taka na kuwa malighafi ya kutengeneza samani, mapambo na bidhaa nyingine za nyumbani.
Tangu shule zilipofungwa nchini Kenya yapata miezi 10 sasa, kundi hili la vijana halikufunga akili zao. Chini ya uongozi wa Patricia Makele mwenye umri wa miaka 17, vijana hawa walianza kugeuza taka katika mji wa Nairobi kuwa mali baada ya kugundua kuwa vijana wenzake walikuwa wakipoteza sana muda pale nyumbani.
Kulikuwa na very many distractions tukiwa tu home. Sa ndio nika share hiyo flyer kutumia tu hata social media, nika share flyer, watu wakakuwa interested vile umeona tuko na youth hapa, na wakakuja tukaanzisha hii center hapa kwa church kwa sababu ilikuwa more central. Wengine wanatoka Kibera, wengine wanatoka Kawangware, so wenyewe tunatoka Machakos. Sasa tukahitaji place iko central, kila mtu anaweza kuja tu vizuri, mna engage kwa activities, mnasaidiana na hata wanajiepusha kutoka hizi shida zingine kama hata drug abuse ama early teenage pregnancy, utakuwa na hiyo time. Hapa tuko busy, tunafanya vitu positive za society na environment.
Patricia analenga kuwainua vijana pamoja na kusafisha mazingira kupitia mradi huu ambao unategemea pakubwa ubunifu.
Hizo maua niko tunatumia waste kuonyesha kuwa kuna waste inaweza kuwa beautiful. We're turning waste into beauty. Kuna value tu kwa waste hiyo yenye mtu anaona haina thamani, iko tu ni uchafu nini. Hiyo ndo tunaitumia kuleta hiyo upendo irudi. Sana hivyo ndio tukaendelea, nikafika point nikaona hakuna venye tu ni maua tu tunaweza tengeneza, lazima tu kuna idea zingine zinaweza kuja. Na kulikuwa na marafiki wangu pia vile vile walikuwa wamenisaidia kushikilia tu hiyo mawazo yangu na hiyo idea, wakanisupport, na kutoka hapo tumetengeneza vitu nyingi sana kutoka waste.
Baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamejiunga na mradi huu wanakiri kuwa hawana tena shauku kuhusu walipo watoto wao wala hawana hofu na kile wanachokifanya ikilinganishwa na wakati walipokuwa nyumbani.
Wakati huu wa janga la korona umekuja pia na changamoto nyingi kwa wazazi. Unaona watoto imewabidi wakae nyumbani kwa muda mrefu sana bila kitu cha kufanya, na ni kitu ambacho kinasababisha wengine wanapata mimba, wengine wanaolewa, wengine wanaingia kwa madawa ya kulevya na vitu vingi ambavyo vinaweza kuwafanya wasiendelee na masomo yao baadaye. Sasa nilifurahi sana nilipoona mtoto wangu ako na talanta hii na nikaona ya kwamba anataka kutumia hii talanta yake. Kwa yeye akiweza kutengeza hivi vitu tofauti ambavyo anatengeneza, unapata ya kwamba siku nzima anakuwa na huo wakati ambapo ako very busy, hana hata nafasi ya kufikiria vitu vingine ambavyo vingeweza kumpotosha katika maisha yake.
Wazazi na wanafunzi nchini Kenya wameshuhudia likizo ndefu sana baada ya wanafunzi kulazimika kukaa nyumbani kutokana na janga la COVID-19. Hatua hii imechangia uozo wa maadili miongoni mwa wanafunzi na kuwaongezea wazazi hofu ya malezi.
Bila kujua unapata marafiki zetu kule mtaani, wengi wao wametorokea kwa madawa, wengi wao wametorokea kwa kuiba, wengi wao wametorokea hata kwa mambo ambayo hayasaidii. Lakini maybe kwa advice ni kwamba muda hujaenda sana, kwa maana wanaweza ingia mahali kama hapa Makele Youth Center ama center yoyote ile ambapo wataweza kusaidika na at least wawe watu wa maana katika maisha.
Vifaa hivi vyote ambavyo vimetengenezwa kwa taka zilizotupwa huuzwa kwa wateja mbalimbali na fedha hizo zitatumika kulipia wanafunzi wasiojiweza karo ya shule hapo mwakani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Mtazamaji, ngoma ni miongoni mwa tamaduni za jamii nyingi za Kiafrika. Nchini Tanzania, kabila la Wanyakyusa ni mojawapo ya kabila zinazohusisha ngoma katika tamaduni zake. Mangoma ni miongoni mwa ngoma maarufu katika kabila hilo inayochezwa katika sherehe mbalimbali kama kipindi hiki cha sikukuu za mwisho au za mwisho wa mwaka. Hata hivyo, wasiwasi wa utamaduni huu hupotea ama kupotea ni mkubwa kutokana na vijana wengi kupenda zaidi muziki wa kisasa, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Kipindi cha sikukuu kama hiki cha mwisho wa mwaka, kila jamii huwa na namna yake ya kusherehekea. Ngoma hii ya Mang'oma ni maarufu sana kwa kabila la Wanyakyusa kutoka mkoani Mbeya. Ngoma hii inayochezwa katika sherehe zikiwemo nyakati za mavuno ama sikukuu, inahusisha ngoma kubwa zinazotengenezwa na ngozi za wanyama na filimbi maarufu kama tina, huku wachezaji wakicheza kwa staili zinazofanana, hali inayoipendezesha na kuifanya kuvutia. Ni takriban miaka 46 sasa tangu kuanzishwa kikundi hiki. Umri nao umewatupa mkono baadhi ya wanakikundi na kutaka damu mpya kuingia. Lakini Ulimboka Masabwite ambaye ni kiongozi wa kikundi cha Kanyasi anasema vijana wengi hivi sasa hawapendi ngoma za asili, changamoto inayotishia uhai wa kikundi na ustawi wa ngoma zenyewe.
Wakahuzurika, wamechoka, wamezeeka. Na sasa hizi najua kama vijana wanakimbilia dance sasa hizi, muziki ya kisasa. Kwa hiyo ukiwaambia ya ngoma sio sana wawapendi, wanapenda mambo ya vijana vijana, ile muziki ya kizungu.
Lakini kama ilivyo mila na desturi katika jamii nyingi za Kiafrika, ngoma pia hutumiwa kama njia mojawapo ya kiroho kwa maana ya matambiko na kuomba mizimu mambo mbalimbali, hatua inayofanya kuwapo kwa masharti fulani fulani. Na hapa Ulimboka Masabwite anaeleza kuwa mwanamke haruhusiwi kusogelea ngoma hii endapo yu katika hedhi.
Hali halisi ya wanapokuwa kwenye hedhi haitakiwi kwamba wasogelee kwenye ngoma, kwa sababu damu zao sio nzuri, kwa hata zile dawa zinaweza zikaharibika. Kwa ndio maana hatuhitaji sana kuzunguka kwenye ngoma, ila wanaweza wakacheza nyuma, wanacheza nyuma. Kuna mchezo ambao wa nyuma tunasema wanacheza kama besi.
Utamaduni wa ngoma katika tamaduni na mila nyingi za Kiafrika zimebeba dhima kubwa katika maisha ya jamii hizo, kuanzia mafundisho, malezi, matatizo, sherehe, huku ikibeba historia na asili ya chimbuko la jamii zenyewe. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ngoma kati ya mangoma yapo Mbeya. Tunakomea hapo kwa leo. Asante kwa kutazama Duniani Leo. Hadi kesho panapo maajaliwa. Mimi ni Kenneth Bwire. Usiku mwema.